Ambao nafanya mpaka nakuwa na kifua kikubwa. Watu wengi wanafanya push up lakini hawapati kifua kikubwa. Ni kitu kwamba ukimuuliza anafanya ma push up ngapi, atakwambia anafanya push up 100. Na aina gani ya push up anafanya, atakwambia ninafanya normal push up. Sasa normal push up ni ngumu sana kupata kifua kikubwa. Mia mia ni kama just a warm up. Yaani kwamba ukifanya 100 ni kama umestua tu mwili. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe push up ambazo mimi nafanya sana mara nyingi ambazo zinanipatia matokeo ambayo wewe unakuwa unayaona. Kutokana na kifua, ili upate matokeo ya kifua lazima ufanye push up tofauti tofauti na ni nyingi, sio unaweza kufanya hizo push up muda wowote na popote, sio lazima uende gym na nini. Na Hapa push up ni nyingi sana, yani hapa nimefanya lakini sijafika hata robo ya push up zote. Push up ziko nyingi na design nyingi. Kitu cha msingi cha kuzingatia kama unafanya mazoezi ya kifua, kama unataka kujenga kifua kwa kutumia push up, hakikisha unafanya push up nyingi na tofauti. Ukifanya normal push up peke yake utakuwa unachelewa, yani huwezi kupata matokeo ambayo wewe unakuwa unayategemea. Nimekuonyesha push up nyingi tofauti tofauti, hizi nyingi ni kwa ajili ya mikono na kwa ajili ya kifua. Kwa hiyo zingatia seti, huwezi kufanya seti moja alafu unaenda kulala unataka kifua kikubwa, hiyo itakuwa ni ngumu kidogo. Zingatia seti, fanya laps nyingi, kama unafanya 20, unafanya seti mbili au tatu. Mara nyingi tunafanya tatu au nne. Kwa hiyo unafanya kama ni pike push up unafanya labda seti zako tatu, unabadilisha. Ukifanya hivyo utapata matokeo na imani. Kama umependa video yangu usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Na tuonana kwenye video nyingine zijazo. Asante.